Wamejaa kisonono hapa, wamejaa kanda ya jeshi, wamejaa STD. Kumbe ni wewe mtu mzima ovyo, hata una adabu, huoni hata haya, unafata mtoto mdogo. Ingekuwa ni mtoto wako ungemtongoza.
Eh, cheki selfie kali eh? Eh? Lakini uniambie tu wenu
Mimi ni mtu mkubwa, niko na mtoto hata.
ya ukai ya ukai.
Kuna mtoto jamani.
Eh, nilikuwa nataka kuenda kuintroduce nyumbani nikutengeneze kufanye mambo mazuri. Eh?
Mm.
Mm. Sina za kuoa.
Hey.
Roslyn.
Eh?
Roslyn, hebu hapo. What are you doing here?
Good morning, good afternoon, madam.
Kwani
Nimekuuliza wafanya nini hapa?
Eh, ni uncle.
Anko yako?
Uncle.
Anko yako?
Hmm?
Mimi ni mtoto mdogo.
Oh, no, madam.
Mimi ni mtoto mdogo. Wafanya nini na mtu mzima huyu?
Ni uncle.
Anko wako wapi?
Madam, ni uncle.
Ni confirm kutoka kwa babako. Ni confirm. Niambie ukweli, ni nani huyu? Mna biashara gani wewe na yeye? Sikiza Roslyn, nikwambie. Shika ya kusoma. Achana na huyu mbaba. Shika ya kufanya nini? Ya kusoma.
kwani
Nimekwambia nyamaza. Wewe ndio wale wazee ambaye hamuna adabu. Ndio nyinyi. Siku hizi hao watoto wetu kila tukienda tukiwapima, mara kisonono, mara gonoria, mara ukanda wa jeshi. Kumbe kisa na maana ni wewe na visenti vyako vidogo.
Tulia hapo hapo madam.
Huna hata adabu wewe mtu mzima ovyo.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Ah, nyamaza.
Tulia kwanza.
Nyamaza. Mimi naongea.
Kwani huyu ni mwanafunzi?
Na ukae ukijua, wacha nikwambie, usiniulize ndevu kwa Osama wakati unaziona.
Huyu ni mwanafunzi. Anakuuliza huyu ni mwanafunzi.
Huyu ni mwana, sikiza mzee nikwambie.
Mimi ameniambia kuna mtoto.
Sikiza nikwambie, sikiza nikwambie, hiyo ndio tabia ambayo mko nayo wazee siku hizi. Hiyo ni tabia mbaya sana. Huyu ni mtoto wa rika lako. Huyu mtoto ni mtoto ambaye unafaa kumzaa wewe.
Mimi nimekuambia amedanganya kuna mtoto, hajaniambia.
Sio nimekwambia nisikize. Nataka ujue kwamba mimi ni mwalimu. Na sheria ndio nakwambia, wewe umejua, wewe umejua, nyamaza.
Sikujajua kama ni mwalimu. Huyu ameniambia ako na mtoto anafaa.
Wewe umejua, hujajua, sikiza nikwambie, nyinyi wazee raundi hii tu hatutacheka na nyinyi. Huna hata aibu. Huyu ni mtoto atakana umpatie ushauri.
Sasa mimi kwani unisikizi na wewe? Sio unyamaza hata wewe.
Na kwa nini nikusikize? Kwa nini nikusikize?
Wewe nimekwambia huyu
I'm a teacher by professional, my friend. Nacha nikwambie, this is an abuse.
sawa, tumeona walimu wangapi?
Hii no ni abuse. Hii no ni child abuse.
Ameniambia ameniambia ni mwanafunzi ako na mtoto si mwanafunzi.
Ah, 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 no, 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 no. Fata marika zako.
Ameniambia si mwanafunzi bwana.
Wewe umeacha bibi yako nyumbani unafuata mwanafunzi.
Ah, ameniambia ako na ID. Wewe uko na ID? Eh?
Wewe, kwa nini unadanganya?
Madam, pole.
Pole, shame on you. Pick. As for you.
Sasa mimi sikujua, si amedanganya.
Ah, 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 umejua, hujajua, sheria itachukua mkondo wake.
Wewe ndio umeniambia hapa sasa hii. Ah, mimi ndo amedanganya bwana, usiniletee mwalimu wa nini?
Sheria itachukua. Si mimi nakujua hata uone adabu.
Ah, acha bwana.
Nakujua unachomaga mahindi yako pale. Sasa visemi vyako vidogo vya wivu gani?
Eh, acha unanionea wivu, nimepata spring chicken.
Spring chicken kitu gani? Wewe ndio unapoteza watoto.
Eh, zeeka huko, mgoma huko.
Enda zako kuangalia stupid man, idiot.
Zeeka huko. Eh, wacha bwana. Unakuja unanipata.
Good for nothing. Nakwambia sheria itachukua mkondo wake. Ndio utajua kwamba mimi ni mwalimu na and I don't entertain nonsense.
Nifuate uone. Acha bana.
Watoto wamejaa kisonono hapa, wamejaa kanda ya jeshi, wamejaa STD. Kumbe ni wewe mtu mzima ovyo, hata una adabu. Huoni hata haya, unafuata mtoto mdogo. Ingekuwa ni mtoto wako ungemtongoza.